Our preparation for the league has gone well, and our expectations, they are high. And I think not only from us, but from everybody. Unfortunately, we have not two injuries and we are not coming back in the first matches, but from the other side, I think we have a good team, and what I know from Mbeya is that Mbeya is always a very tough opponent. And then not only, but when teams, when they are meeting or Azam, or Simba, or Young Africans, then they give always more than they do in other matches. It is what I have observed in the years that I'm here. And we can expect a very tough match. But every match is not the same. Most important thing is that we are playing well organized, that we don't make mistakes, and that we take our chances. And on the end of the day, and on the end of the 90 minutes, hopefully we are the winner.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanafanya mazoezi vizuri, tunaendelea vizuri na programu ya mwalimu. Kesho ligi inaanza, naweza nikasema kwamba tumejipanga vizuri kwa sababu ligi inaanza kwa ushindani. Kwa hiyo na sisi tupo tayari kwa ushindani. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba timu imeendelea vizuri, kocha akatupa mbinu nzuri. Kwa hiyo ni kuamka tu vizuri siku hiyo, kuweza kupambana na kuibuka na pointi tatu muhimu.
No, but I think the players, they had the time to gel with each other, and I think there is a very good atmosphere in the team, and that is also important. There is communication in the team. When we were in camp, they know each other well, and yeah, look, after 90 minutes, then we can say it has gone well or not. You can prepare fantastic well, and the result can be negative. And football is in principle unpredictable, but we are going for the 3 points. That is the most important thing for us, that we have a very positive start, not only for us, but for the whole Azam family, the supporters, and the organization.
Kila timu inapokuja hapa inakuja kupambana kwa sababu inataka kushindana na Azam. Kwa hiyo naweza kusema kwamba sisi tumejipanga vizuri zaidi kwa sababu unajua kabisa mechi haitakuwa rahisi. Mbeya City ni timu nzuri na sisi pia ni timu nzuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kucheza vizuri na kuweza kuibuka na ushindi katika mechi hii ya nyumbani. Mashabiki waje kwa wingi, watuombee kwa sababu wao ndo washabiki wa naweza nikasema kwamba kama washabiki ambao tunawategemea katika mechi hii ya mwanzo. Waje kwa wingi, watusupport, wasichoke, watuombee pia ili tuweze kufanya vizuri mechi hiyo na kuibuka na ushindi.
We will do everything, of course, to get the 3 points, that they will see a team with enthusiasm and a team who want to win. And that is the most important thing, is if you cannot always be the best team, but it is not always the best team who will win. The team who most show that they want to win, they can win. And that is what we have to show tomorrow evening.